Ndugu wapendwa wa Msambelwa Talk Show, nawashukuru sana kwa kuendelea kuangalia vipindi vya Msambelwa Talk Show. Pia nawashukuru sana kwa sapoti zenu ambazo mnaendelea kututolea. Kweli tunawashukuru kwa sababu bila nyinyi kipindi hiki hakiwezi kufanikiwa na hakiwezi kufanya kazi zake. Na kama mnavyoona, tulikuwa na mkutano wa Injili ambao ulikuwa na mada kuu, nenda ukaangaze. Na tuliambiwa kwenye mkutano huu ujumbe mzito sana, ni namna gani Mkristo ambavyo anaweza kwenda na kuweza kuangaza. Na kweli tunashukuru, tumebarikiwa sana, na nafikiri wote ambao walifika kwenye mkutano walibarikiwa. Hapa niko na baadhi ya wachungaji ambao walikuwa na huduma na ambao walikuwa waandaaji wa mkutano huu. Nitakwenda kuzungumza nao na mtasikia ni kitu gani ambacho kiliweza kuendelea kwenye mkutano huu. Usitoke kwenye Msambelwa Talk Show kwa sababu mambo yote utaendelea kuifuatilia hapo. Asante sana.
Ondoa majivuno na kunifunza haki kweli, uongo wote ni uvue. Unituliza moyo wangu, huruma nayo unitia, na sote tuwe na umoja katika pendo la Mwokozi. Unituliza moyo wangu, huruma nayo.
Ndugu wapendwa wa Msambelwa Talk Show, kama nilivyowaambia, au ambao mnawaona mbele zenu ni watumishi, ni wachungaji, kuna mapastori na kuna wachungaji wengine, na wao ndio waandaaji wa mkutano huu wa Injili ambao ulikuwa ukifanyika mahali hapa. Pia wao ni viongozi na wasimamizi wa Ngurumo. Kwa hiyo watakwenda kutuambia kwanza wana Ngurumo ni wanani, na pia watazungumzia kuhusu mkutano wa Injili huu ambao ulifanyika hapa, na labda kuna mikutano mingine ambayo itaendelea kama hii au namna gani. Kwa hiyo tutawasikiliza ni kitu gani ambacho watakuwa nacho kwa kuweza kuambia siku ya leo.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana kwa pamoja kuwa na mkutano kama huu. Kwa ulizo la kuwa wana wa Ngurumo ni akina nani? Jina hilo limetokea katika andiko la Marko sura ya 3 na mstari wa 17, pale ambapo Yesu aliambia wanafunzi wake kuwa wataitwa wana wa Boanerge, wataitwa Boanerge. Kwa tafsiri ya Kiswahili ni kuwa wataitwa wana wa Ngurumo. Tulichukua jina hilo tukalipachika kwa kundi letu kwa sababu kwa mazingira tulionayo tuliashiria kuwa tungurume, tueneze Injili ili watu wajue kuwa Yesu bado ana watu na tutaendelea kumhubiri kama alivyotuagiza kuwa enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, na wale watakaokubaliana nasi tuwabatize waendelee waletwe kanisani.
Pia hapa niko na mtumishi ambaye ni miongoni wa waandaaji wa mkutano huu na pia mmoja wa wanamgurumo. Ataweza kutuambia mmoja au mawili kulingana na mkutano huu ambao ulikuwa mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Miekano Welongo, hilo ndilo jina langu, na kwa jina maarufu ni Baba Maua, hilo linajulikana sana. Naishi Bradford hapa Uingereza. Kwanza ni mshukuru Mungu sana kupata nafasi hii kuweza kutoa maoni kidogo kwenye Msambelwa Talk Show leo jioni baada ya kumaliza mkutano wetu ulioanza hapo jana. Tumefanya kitu ambacho hatukutegemea kabisa kwa mawazo ya kibinadamu, na tumekusanyika watu tofauti, wametoka mbali sana, wengine wametoka Ireland, wengine wametoka Holanzi. Walipata taarifa kwamba kuna mkutano ambao tumeuandaa kama wana wa Ngurumo. Sasa mkutano huo tumeuandaa ulitoka kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 60 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Hapo ndipo kumetoka neno la Mungu ambalo limeburudisha mkutano mzima hapa kuanzia jana mpaka leo jioni. Watu wamebarikiwa vya kutosha.
Ningependa pia kufahamu au wasikilizaji wangependa kufahamu, tangu Wanamgurumo wameanza huduma yao, huduma inakuwa ni kwenye mtandao, kwenye simu, mnaunganishana kwenye simu. Sijui hiyo itakuwa ndio labda taratibu siku zote za Wanamgurumo au mna mawazo mengine tofauti ya kuweza ya maabudu? Ungeweza kutuambia watu waweze kuelewa zaidi.
Kwanza kabisa maoni haya yalipoanzishwa, kwa sababu watu wako maeneo tofauti tofauti, city tofauti tofauti, wengine wako North England, wengine wako South. Ili kutuleta kwa pamoja, ilitupendeza kutumia mtandao wa simu kuunganisha simu zetu kwa conference, ili angalau tuweze kugawa lile neno la Mungu. Na Mungu anatubariki kwa njia hiyo. Kwa nini anatubariki? Kwa sababu anasema katika neno lake kuwa waabudio halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, sio kwenye mlima ule, sio Yerusalemu. Ndivyo alivyoambia yule mama. Kulingana na hilo, ilimpendeza tuje kwa mtandao, tukuze Mungu, tufundishane, tufarijiane kwa neno kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo yule aliye na muda anaweza kuwasiliana nasi ili na yeye ajumuike pamoja nasi, azipokee baraka za Bwana kupitia njia ya mtandao, apokee neno la Mungu. Watu wanaombewa, tunazishuhudia baraka za Mungu na Mungu akitenda miujiza kupitia ibada hizo.
Pia baada ya mkutano huu kuna watu wengi ambao wamepata shauku ya kuweza kujiunga na Wanamgurumo na wangependelea pia kuabudu pamoja nanyi katika ibada zenu hizo ambazo zinaendelea. Sijui wanaweza wakafanya nini ili kuweza kujiunga nanyi.
Wale wanaotaka kushiriki ibada zetu au wanaotaka kushirikiana pamoja nasi wanaweza kutumia namba zifuatazo hizi hapa chini. Na tunayo Facebook Wana wa Ngurumo. Ukiingia kwenye Facebook page, ukisearch pale Wana wa Ngurumo utapata Facebook yetu. Yapo mawasiliano ambayo unaweza kudial na utaunganishwa. Kushirikiana nasi au kushirikiana ni bure, haihitaji condition yoyote. Ni wewe piga namba hiyo, tutakuunganisha. Ibada zetu ni kila siku usiku kuanzia saa 3 hadi saa 4 za usiku. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya 4 na siku ya 5. Kwa hiyo ukiwa na uhuru, na tunaweza kukualika utenge angalau saa moja kwa ajili ya kulipokea neno la Bwana, na Mungu atakubariki sana. Amen.
Amen, amen. Asante sana ndugu wapendwa wa Msambelwa Talk Show. Niko na mama hapa ambaye mnamuona hapa, ndio mamangu mzazi, anaitwa Sela Chabumbwa, na pia alikuwa mhubiri kwenye mkutano huu wa Injili, na yeye ni mzoefu wa kuhubiri. Alianza huduma ya Mungu tangu tulipokuwa Afrika, mchini Kongo, Tanzania na maeneo mengine yote. Na mada kuu kwenye mkutano kama nilivyowaambia ni simama, ondoka, nenda ukaangaze, ambayo ilikuwa kwenye chuo cha Nabii Isaya ile sura ya 60 na mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwa hiyo tutamuuliza tu atuambie ni kitu gani ambacho anaweza akazungumzia kuhusiana na mkutano na ujumbe gani ambao watu wanatakiwa kuzingatia zaidi sana. Karibu sana kwenye Msambelwa Talk Show.
Kwa kweli nashukuru Mungu sana kwa kuweza kupata sehemu kama hii ya kuweza kueleza kidogo kuhusu mkutano wa Injili ambao tulikuwa nao wa siku mbili ambao ulianza jana na saa 4 na kumalizika leo jioni. Kwa kweli mkutano umefurahisha sana, na sio kufurahisha tu kimwili, lakini pia kwa baraka zote ambazo tumeweza kuzipokea kiroho. Kwangu binafsi ni mara ya kwanza tangu niko hapa Uingereza kwa miaka 4 kwa kuweza kufanya mkutano kama huu, mkutano ambao tunaongelea Kiswahili na ambao tunakutana na sisi wote. Kwenye teme ya mkutano wetu ilikuwa simama, ondoka, uangaze. Ina maana ni wito, sisi wote tunaitwa kama Wakristo tuweze kusimama. Kisha kusimama tufanye hatua, alafu uende unaangazia ulimwengu. Kristo akuangaze na wewe nenda ukaangazia ulimwengu. Ulimwengu uweze kumuona Yesu kupitia wewe, kupitia mwenendo wako, kupitia matendo yako. Na kweli mkutano ulikuwa mzuri, tumeweza kukusanyika watu wengi na tumeweza kupokea baraka sana, na tunaamini kwamba gisi tumeanza, kwa sababu mkutano umeandaliwa na kundi la Wanangurumo ambao ni wale ambao wanaendesha ibada la usiku Kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya nne na siku ya tano kila wiki kwenye simu. Ina maana ibada inafanyika kuanzia saa 3 hadi saa 4 za usiku. Na kwa kweli tuliona tufanye hatua hii, na kweli imekuwa mafanikio mazuri na Bwana ametubariki sana, na tunaamini kwamba tutaendelea hata kwa mwaka mwingine na kadhalika. Bado tunaamini Bwana atazidi kutubariki zaidi kwa zaidi, na kwa matukio au mafanikio ya mkutano huu tunaamini kwamba wengi pia watajiunga kwenye ibada letu la Wanangurumo. Wale wengine ambao bado walikuwa hawajajua Wanangurumo ni nini, wameweza kupata nafasi ya kuweza kuwaelezea kuhusu Wanangurumo, na tunaamini wote tutakuwa tunajumuika, na Bwana atazidi kutubariki na kutupa nguvu ya kuweza kuendesha injili mbele. Bwana Yesu asifiwe kwa hilo. Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu kwenye Msambelwa Talk Show. Ulikuwa kwenye mkutano na pia ulifanya huduma hapa. Ningetaka uambie watu jina lako, unaitwa nani na labda unafanya kazi gani zaidi huduma ya Mungu, na nini matarajio yako au nini unaweza kuzungumza kuhusiana na mkutano wa Injili ambao ulikuwa ukiendelea mahali hapa.
Nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii opportunity ya kupata swali kama hizo. Kweli tumekuwa kwa mkutano ambao umeandaliwa na kundi la Ngurumo. Hapa ni Bolton na mimi ni mchungaji Nundu KK Joshua, ni natoka Sheffield. Nimekuja kuhudhuria, tumehudumia na tumeona mkono wa Bwana. Kama kihuduma na swali nilizozipokea, ninatarajia nini katika huduma? Sisi tumeitwa kuwavua watu, si samaki tena, kuwaleta watu kwa Yesu, kuwafanya watu kuwa mitume ya Kristo. Hiyo ni moja sababu yangu kuwa mtumishi wa Mungu. Ni wito wangu, nimeitwa, nimekubali. Kama alivyoitiwa Petro, wacha kuvua samaki, njoo nifuate mimi ili nikufanye kuwa mvuvi wa watu. Hiyo ni moja wapo ya wito wangu na mimi pia. Ndiyo kwenye mkutano ninaweza nikajibu mkutano umekuwa namna gani kwa ufupi. Tumekuwa na watu wengi tu, mamilioni ya watu kabisa, tukiwahesabu ni zaidi ya mamia 3, 4, 5, na kila mmoja amebarikiwa kwa jinsi yake, kwa upande wake, kwa jinsi alivyojisikia. Kwa sababu ulikuwa ni mkutano wa mtu kuitwa, kusikia wito na kusimama na kuondoka na kuangaza. Sisi kuwa mwangaza wa dunia, jinsi neno limetuomba sisi kuwa mwangaza wa dunia kama jinsi Yesu alivyokuwa mwangaza wa dunia. Tumekuwa na kipindi kizuri au tem au neno la kichwa ambalo limekuwa nzuri sana kwa mtu kusimama na kuondoka na kuangaza. Na tumeshukuru sana Mungu kwa maana limekuwa limegusiwa kila kipindi cha huduma.
Nashukuru sana tulialikwa. Mimi kama mzee wa kanisa ya Bethel pale Ashton nimefika kushirikiana na mkutano huu. Kwanza tunaomba radhi sana kwa sababu tangu jana tungefika na kwaya nzima ingekuja, kwaya ya Bethel. Tulipata shida ya chombo cha kuwaleta wote pamoja, na hivyo tuamini kama wakati mwingine tutafika zaidi kushinda kile tulivyofika leo hivi. Na mkutano huu mimi naona kama ni initiative nzuri sana, initiative nzuri sana. Kwanza angalia neno la Mungu linapoanguka alianguki bure, kuna matunda atakuja kutoka. Labda zilianguka nyingi, mbegu zilipandwa nyingi, lakini kuna zile zitakazotoa matunda, na mbele ya Mungu ni thamani kubwa sana. Sio umati, sio wingi, bali ni yale matunda ya kweli, yale yalikuwa yanatafutwa yanarudi nafasi yake. Ndio hivyo. Na mkutano kama huu, sijajua mipango mlionayo kama utarudia baada ya muda gani, ama unaanza sasa hivi tutakuwa tunakutanana, kwa sababu unakutanisha watu wote, na ni vizuri tuwe tunakutana mara kwa mara kama hivi na kualika wengine walio mbali zaidi, kwa sababu naamini kama hivi tulivyoona watu wa Ireland, tuliona watu wa Netherland, nafikiri hata nchi zingine zinaweza kufurahi mara kwa mara kuja kukutana hivi.
Na hiyo sasa ni mipango yenu ndio nayo, sisi tuko tayari kuja kuwasiliana na ninyi wakati wowote.
Huyu ni mke wa mchungaji Pastor Akili. Kwa hiyo tutamuuliza maoni yake pia kuhusiana na mkutano ambao ulikuwa unaendelea siku ya leo. Mama, karibu sana kwenye Msambelwa Talk Show. Sijui utawaambia nini wasikilizaji kuhusiana na mkutano ambao ulikuwa hapa leo, ambao ni mkutano wa maombi pia mkutano wa Injili.
Nashukuru tu sana sana tena zaidi kwa batu kwanza kupoteza ile muda wabo, banakuja hapa tukutane kwa pamoja, tushirikie kwa pamoja, tusikie neno la Mungu. Sio jambo la kawaida, bali kuna wengi sasa hivi kwenye mabaa. Kwa kisi tunapoteza muda wetu kwa kusema tukie kusikia neno la Mungu. Na mimi naomba tu sana watumishi wa Mungu tena Mungu azidi tu kuwaingia, tukua natupatie juhudi na watupatie ujasiri ya sisi tukuzidi. Bakwa na tukutanisha kwa pamoja, tukua nasikia neno la Mungu, ni naweza kufurahi tu sana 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 zaidi kweli. Tena nasema tena Mungu azidi kuwabariki wote walipoteza muda wao kuja mahali hapa. Mungu tena azidi kuwakutana tena hata manjani kote wanapenda kukujia, bakujie kwa amani na salama hadi wafikapo manyumbani wakumbuke neno yeye balitufundisha kwa siku ya jana na leo, kusema kama sisi ni tusimame na tuondoke na tuangaze. Tuisababu ile neno ni jambo la muhimu sana sana tena na zaidi. Kwa juu kweli Mungu ana malengo ya kutosha nchi ya Afrika kutuleta hapa. Sio kwa nguvu zetu. Kwa kuwa watu wengi wako wanalipa mavisa kila aina kutuleta hapa. Lakini sie ni neema. Na ile neema ya Mungu na anaendelea kutuangazia ile neema. Tusifinike sasa kweli kisi walisema tusifinike kwenye chini ya kitanda, bali tuitoe nje ipate kuonekana na ipate kuangaza. Bali nasema yote asante kwa kunialika kwenye Msambelwa Talk Show. Mungu tena azidi kunibariki na muzidi kuendelea na kazi njema. Asante.
Mimi ni Mama Susho, mke wa Susho, nina watoto watatu. Kama mnavyoona hapa tuko kwenye kelele kelele kidogo kidogo. Tulikuwa kwenye mkutano wa wana wa Ngurumo. Ni mara ya kwanza kabisa wana wa Ngurumo kufanya mkutano wa hadharani, na maana wana Ngurumo ni kanisa ambayo inahudhuria kwenye mtandao kwa njia ya simu, tunaunganishana usiku kila siku ya kwanza, ya pili, ya nne na ya tano tunaunganishana kwenye simu zetu, alafu tunafanya maabudu kwa njia ya simu kwa saa moja tu. Alafu ilionekana vema kabisa tufanye mkutano wa hadharani. Tulikuwa watu wengi, tulibarikiwa na miujiza ilitendeka, watu tuliimba, tuliabudu kama nyumbani na tulifurahi sana. Na kitu hiki hakitoishia leo, kitaendelea kila wakati, tutapanga panga. Tunawakaribisheni nyote ambao mko upande wote, mjue kuna kitu ambacho kipo, na kanisa hii ilianza miaka 2 ambayo imepita na mpaka sasa itaendelea. Na pia ninashukuru sana kufika hapa kwenye Msambelwa Talk Show. Kitu hiki ni kitu kizuri sana ambacho kinafanya kusambazisha taarifa za watu ulimwenguni pote. Na kama unavyoniona nimesimama ili kusema habari za wana wa Ngurumo, ina maana hiki kitu kinafaa kwa sababu hata wana wa Ngurumo watajulikana ulimwenguni pote. Ninawashukuru sana.
Asante sana, karibu kwa kuja kwenye Msambelwa Talk Show. Okay.
Ninashukuru kwa kuweza kupata nafasi katika studio za Msambelwa Talk Show. Natafuta kuzungumzia kuhusu mkutano ambao tulikuwa tunaandaandaa. Kwa kweli tumeshukuru sana na tumefurahi kwa kuwa Mungu ametusaidia. Mkutano kabisa umeendeshwa vizuri, watu walisimamia vizuri, watu walihubiri vizuri, wahamishaji walikuwa nafasi nzuri ya kuweza kutusaidia. Baraka kabisa za Mungu watu wengi walikwenda kuziona. Na mada yetu ilikuwa nenda ukaangaze, ndio ilikuwa mada yetu ya leo. Na baadhi ya watu wengi mada hiyo wanaweza ishikilia kama ni kawaida kawaida tu. Watu wengi baada ya kutoka Afrika kufika hapa Ulaya, kwa kweli hawana muda wa kwenda kuangaza. Wao usiwaambie tena masuala ya Mwenyezi Mungu, usiwaambie masuala tena ya kuweza kutafuta uso wa Mungu. Wao waambie masuala ya shughuli, basi hapo inakuwa nafasi ya kuweza kuwapata. Lakini masuala ya kusema kwamba tukae sehemu moja tuzungumze maneno mawili aidha matatu ya Mwenyezi Mungu, watu kabisa hawana nafasi. Kwa hiyo tungependelea wakati mwingine watu wenye hawakupata na chance, hawakupata nafasi ya kuweza kufika kwenye mkutano huu, basi wakati nyingine utakapopewa mwaliko, basi tungependelea uweze kuja kujumuika pamoja na sisi, kwa kuwa kazi hii sio kazi yetu, kazi hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri ujumbe huu umefika na watu wote watakaosikia ujumbe huu wajitahidi kuwapaisha tena watu wengine ambao hawakupata nafasi.
Asanteni sana kwa kuweza kutupatia nafasi. Tuko kwenye studio za Msambelwa Talk Show.
Ndugu wapendwa wa Msambelwa Talk Show, niko na TMD, ni Timotheo Mulonda Denis. Nafikiri mliweza kuona interview yake kwenye Msambelwa Talk Show miezi iliyopita, na pia alikuwa mwalikwa na mgeni kweli kwenye mkutano huu wa Injili. Yeye ni artist ambaye anaipiga nyimbo za Injili na anatokea mchini Ireland, na ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, ni mwimbaji mashuhuri, mwimbaji mzuri na mwimbaji mkubwa sana. Na pia nitakwenda kumuuliza maoni yake kuhusiana na mkutano huu wa Injili, mkutano wa maombi ambao ulifanyika leo na ambao ulikuwa na mada nenda ukaangaze. Ina maana sisi twende tuangaze. Sijui atakuwa na lipi la kuweza kuongea nanyi kwa jioni ya leo. Karibu sana.
Asante sana Msambelwa Talk Show. Nashukuru sana kuwa katika mkutano huu, ni mkutano mzuri sana. Unajua mikutano kama hii kwa sisi Waswahili sio nyingi sana, tunaimba sana, lakini ni katika makanisa watu wengine wanaongea Lingala, Kiingereza. Kwa hiyo kupata opportunity kama hii ya kuja katika mkutano kama huu ni opportunity nzuri sana ambayo nilikuwa nasubiria siku nyingi, na imeonyesha kwamba Waswahili pia tunaweza kufanya kitu kimoja ambacho Mungu hata juu mbinguni atafurahi nacho. Kama siku mbili ambazo tulizospend hapa Manchester kabisa, tumebarikiwa sana. Unajua hizi ni siku za mwisho, kuna mahubiri ambayo yalikuwa yanahubiriwa tangu tukingali watoto, tunakuwa tunajiuliza kwamba hao wazee wanasema sema Yesu atakuja, atakuja, oh, mwishoni kutakuwa hivi, kutakuwa hivi. Tunakuwa tunajua kwamba baba, oh, tangu ulipokuwa mtoto na wewe baba, hiyo mahubiri yalikuwa ni hiyo, lakini katika kipindi chetu mambo hayo sasa hivi yanakuwa yanaonekana. Leo mwanaume na mwanaume anaoana nini na nini, na katika community yetu hii kabisa ya Kiswahili tunahitaji mambo kama haya makanisa, ili generation watoto wetu waweze kumjua Mungu, waweze kuwa ni watu ambao watakaompenda Mungu na kumfanyia Mungu katika maisha yao. Unajua kwamba leo tumefundishwa kwamba kuwa light ni imba the word of God is the mirror, na katika wimbo ule kulikuwa sehemu ambayo nilisema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Kwa hiyo katika mahubiri ambayo tulipewa siku zote hizo tatu, pia tuliambiwa kwamba tusimame, tuwe light, tuende tukafanye kazi ya Mungu. Na hakuna kitu ambacho kinachoweza kupush kufanya kazi ya Mungu ikiwa kwamba maisha yetu sisi wenyewe sio maisha ya kiroho. Unaona, sio maisha ya kiroho, na Mungu anatupenda sana na ametufanya tuje katika nchi hii ni kwa malengo, sio kuja kulala, sio kuja kufanya vitu vingine vingine, lakini ni katika kuja kufanya huduma yake. Ndio maana unatuona leo tumesacrifice maisha yetu kama vijana kuweza kumtumikia Mungu. Ni kitu cha lazima sana. Tumefurahi na mkutano.
Baadhi ya watu ambao walikwenda kuperform kwenye mkutano huu wa Injili, niko na dada yangu anaitwa Mwenge Akili, na pia ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, na mmeweza kuona kazi zake. Pia mliendelea kufuatilia interview zake kwenye Msambelwa Talk Show. Kwa hiyo nafikiri mnamfahamu vema na mnajua ni kitu gani ambacho anakifanya. Na niwaibie tu kwamba siri ndogo kwamba anaandaa kitu kingine ambacho hivi karibuni kitakuja na ni bonge la kitu labda zaidi ya kile. Kwa hiyo mtafurahi, mtabarikiwa. Na leo tu nimuulize aongee machache mawili kulingana na performance ya leo kwenye mkutano na mkutano wenyewe amebarikiwa namna gani na nini atakwenda kuambia watu ambao hawakupata nafasi ya kuja kwenye mkutano huu. Karibu sana.
Mkutano ulipita mzuri. Tulikutana watu wa kutoka kuna huku, bea tulikuwa tuonani, miaka ishapita tulikuwa tuonana, lakini tukapata bahati ya kubaona. Na tulipata pia muda wa kuimba na nikaimba pia na marafiki zangu na wenzangu ambao tunaimbaga nao. Oh yeah. Na nyimbo yangu yenye iko na kwaya ya mpya ni ya bien sana, yani mwenyewe naipenda ni yani batu basubirie tu, yani vitu ya kushinda vile vilipita zamani, yani bakae tu mkao wa kula, sababu nyimbo yenyewe iko nakuya ni itakuwa ya mzuri sana.
Asante sana, nashukuru kwa kuja kwenye Msambelwa Talk Show.
Nikyo wa mawaso Lucia. Toshile na mkutano wa injili ano. Mkutano itenda ni watu abarikiwa kabisa. Mkutano wa injili. Na twawula bechu tobe lwenge. Na nkele shito atele diba lwenge.
Lwangasa batu bose iye eto yafa nkele shitu. Mwana wa mbangiwe.
Amen.
Mwana wa mbangiwe longe.
Amen.
Eto etona manya bechu bose le itenda nebo. Kweli chwa etatole mweno mboka ya Bulaya. Chwamona ite eshile etu ite chwaula mwikulu. Toshili mwenda enge eto ikenye echwa shabele neyo. Lakini ete eto ya molo na bwami wetu wa molo bole mwikulu. Eto na manya nebo tuibe enebo. Be chutu ata tole mno Bulaya. Tamule mwikulu. Ese ya molo ele mwikulu. Chwaelelwa mangalo no usuku. Na mkutano wa injili watobweli msao wangene wa mune omi. Bina byangene nabo ngene langa msenge obongole yao o wachini bo ese ya molo ele mwikulu. Inos yetu yose tuna wachi. Amen.
Nakushukuru sana wewe ambao ulikuja kwenye mkutano, na nikuhakikishie kwamba huu hautokuwa mkutano wa mwisho. Mikutano mingine ya Injili bado inakuja na tunaendelea kuandaa. Kwa hiyo tu nikuambie kwamba mahubiri yote na vipindi vyote na nyimbo zote, kila kitu ambacho kiliendelea mahali hapa kiko kwenye Msambelwa Talk Show YouTube channel. Kwa hiyo endelea kusubscribe kwenye channel yetu ili kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea na kuweza kupata taarifa zaidi za vipindi vyetu vingine ambavyo vinakuja na vipindi ambavyo vimebaki hapo nyuma. Na tuendelee tu kukushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe na tayari unaendelea kufuatilia Msambelwa Talk Show. Asante sana, Mungu akubariki na azidi kukujalia na kukuwezesha kufanikisha malengo yako katika kila jambo ambalo unalitenda. Lakini usisahau mada ya mkutano ni kwamba nenda ukaangaze. Nenda ukaangaze. Ina maana wewe uwe mwanga popote unapoelekea na popote unapoenda. Asante sana, ubarikiwe sana. Amen.
Ah, Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show.